Vipi Josh?
Fresh, niambie.
Mbona kama unakimbizwa?
Leo ni siku muhimu sana kwa Natasha.
Siku muhimu kivipi tena?
Ina maana hautambui?
Kuna nini?
Sema nini mwanangu? Yaani leo mimi nahitaji ufanye kitu kwa ajili yake.
Karibu baba.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Haya, karibu.
Asante sana. Nilikuwa na shida na Natasha, sijui nitampata.
Una shida tena?
Si kwa ubaya mama. Nilikuwa najaribu kutaka kuongea mawili matatu mimi na mwenzangu. Najua nikikaa mbali naye siku mbili tatu namkumbuka.
Natasha? Natasha? Kuna mgeni huku.
Ah, ndio wangu huyo.
Naona umeamua kunifanyia surprise.
Nimeamua kufanyia surprise kidogo. Nilikuwa naomba tuzungumze mawili matatu japokuwa sikukutaarifu hapo awali, lakini nimewiwa tu nikufuate mara moja tuongee, ujiandae kidogo tuzungumze mawili matatu.
Ah, basi sawa. Nisubiri dakika moja tu hapo, naenda kujiandaa fast.
Naona watu wazima mnataka kutoka.
Ah, ni kweli. Si unajua mimi na mwanao tena mama.
Odi. Odi.
Karibu. Huna kazi hivyo wewe? Hmm? Utoka utakako mpaka hapa koko koko. Mimi nilijua labda mgeni wa maana. Kumbe wewe. Hey. Makubwa. Sema kilichokuleta.
Za asubuhi mama.
Hazina kazi hizo.
Samahani mama. Nilikuwa na shida na Natasha kama nimemkuta.
Unasemaje? Natasha ametoka. Ameenda kurelax saizi. Katoka na mtu anayempenda wa dhati kwenye moyo wake. Natasha ameenda kwa mtu mwenye pesa zake. Wewe una nini? Eh? Mtu umechoka. Angalia mtu ulivyokonda kama mbuzi alokosalishe. Mwangalia sura ilivyokupalama. Natasha hana shida na wewe. Embu nenda bwana.
Samahani mama. Sikutegemea kama ningekukwaza. Naomba unisamehe.
Angalia ulivyokuwa na mlio. Yaani umefanana mwendo mpaka na mlio uliokuwa nao. Nisamehe mama. We chizi eh? Naomba uondoke. Naomba uondoke katika mji wangu. Mtu kakonda, mama kakonda kama mbuzi alokosalishe. Jua kali linawaka basi naye tu chakula kimemshinda. Nyo, mwangalia sura ilivyokupalama mwana mtoka kwa babaya we. Wafikiri mimi nataka shida na wako kama wewe. Mimi nataka mtu mwenye pesa zake. Mwanangu aenda kula kisinia mbele ya safari.
Watu wenye pesa zao mjini ndio walikuja kumchukua. Mbwa mkubwa we. Sasa nakutaka siku uje. Nikikuona katika uwanja wangu nakuitiza mwizi huyo. Mbwa mkubwa nyo. Mwana mjalana, mwana kutoka pabaya we. Nyo.
Mama. We mama. Mama. We mama. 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 Ah.
Natasha. Natasha, mbona umerudi usiku alafu unanuka pombe? Eh? Ina maana huogopi? Wewe ni mtoto wa kike. Alafu sasa hivi ni usiku. Huoni kwa ni hatari?
Oh. Kwa hiyo kwangu mimi usiku, kwa kweli mchana, si ndio?
Okay, sawa. Hilo sio la umuhimu sana kwa sasa hivi. Nilikuja asubuhi mama akaniambia kwamba umetoka. Kwa na mimi nilikuja na zawadi nikasema kwamba si vizuri nikirudi nayo. Na ndio maana nikawa nimekusubiri. Hii ni zawadi yako Natasha. Happy birthday.
We, koma. Hivi kwa nini mimi niko na furaha unapenda kukatisha furaha yangu? Umetumwa? Unanipenda eh? Sasa hiyo zawadi kale na familia yako. Mbwa wewe.
Natasha, mimi ni binadamu. Ili niweze kukamilika kuitwa binadamu lazima niwe na mapungufu. Tafadhali Natasha, usiniache kisa mapungufu niliyokuwa nayo. Na pia usichoke kunirekebisha. Ndoto zangu siku moja uje kuwa mke wangu. Nikuoe. Mimi na wewe tuwe na familia Natasha.
Koma. Maskini kama wewe huwezi kunioa mimi.
Kwa hiyo kosa langu mimi kuwa maskini eh? Kwani Natasha, kosa gani ambalo nimekukosea mimi eh? Unionee huruma. Nimekaa na kusubiri wewe tu. Nimeshindwa kuondoka mimi, nimekaa na kusubiri wewe. Nimepambana nikutafutie zawadi. Basi naomba pokea. Sawa, mimi unipendi, lakini pokea zawadi yangu tafadhali.
Natasha, machozi haya yamekauka, lakini maumivu yamekataa kuondoka. Oh, Natasha, alitoa kila kitu, ukamrudishia dharau.
Nimekaa kutwa mzima eh? Nimeng'atwa na mbu hapa. Eti hata zawadi kuangalia utaki basi. Ah. Ah. Kwani Mungu mimi nimekukosea nini?
Mama, ni malezi gani unampatia mwanao?
Malezi? Malezi yapi tena baba?
Unajifanya hujui, si ndio?
Alafu wewe ujasiri umepata wapi ya kunikalikia kwanza? Na alafu mimi ningejua nisingekuuliza.
Yaani mwanao anarudi hapa usiku wa manane na amelewa. Alafu mama unachukulia kitu cha kawaida tu. Yaani wala uzungumzi.
Alafu je, ni kwa sijajua umelenga wapi? Kulewa. Sasa unashangaa nini babangu kulewa? Jana si weekend? Eh? Weekend mtoto kaenda kula bata. Hajaenda na peke yake, kaenda na mtu mwenye pesa zake. Karudi kajiburudisha roho. Wewe unahamaki nini? Anakuhusu.
Kaja kumchukua mpaka hapa. Kwa nini asimrudishe hapa?
Yaani mimi mwenzio akitoka na yule mtu, shaka naye sina. Tena ninakuwa na relax, ndio maana hata usingizi jana niliupata. Sasa nakushangaa wewe unahamaki, unapaparuka au na wewe vile vile una shida naye au hakukuaga ungekwenda naye. Maana naambia kweli kwamba naye vile vitu unatumia makubwa kunywa anywe mwenzio kuhamaki wa make inahusu. Yule kashakuwa mtu mzima. Kwa sio muda kumchungana chungana huu.
Nisikize mama yangu. Lakini mama, yule ni mtoto wa kike. Na isitoshe jana amerudi usiku hapa nyumbani.
Hem, kwanza niachiege mimi kwanza. Kwani una shida gani wewe? Yule aliotoka naye katoka na mtu baki. Yaani yule mtu aliotoka naye mimi mwenzio wangu akitoka naye wangu burudani. Katoka mtu na hela zake. Wametoka kwenda kutumia au kujua kama jana siku ya weekend. Na kama ulikuwa naye unahitaji, ungenipigia mimi simu. Bi mkubwa mwambie dada alipo wapi na mimi niende. Sababu anapenda sana kitonga wewe.
Hivi mama, mwanao angebakwa, ungezungumza hayo maneno?
Kwani vipi wewe kaka? Mbona unifuatilia kama hivyo? Eh? Au unanitaka wewe? Maana nimekaa ndani na kusikia wewe tu. Vipi kwani? Mbona unifuatilia kama hivyo?
Yaani bora ulivyokuja wewe mjinga. Hivi ni ujinga gani ambao ulifanya jana?
Wewe nisikilize. Jana kafanya ujinga gani? Huyu kaenda kula bata jana Jumamosi. Wewe nakuhusu nini? Wewe nakuhusu nini? Ha?
Alafu kaka, sio kwamba kuita kaka ukajua basi ndio leo nifuatilie. Mimi nishakuwa. Na ndio maana naona natoka kama vile. Au namtaka wewe bwana?
Naomba uniheshimu. Mimi ni kaka yako. Afu unazungumza tu ujinga. Mama, unamwona mwanao
Nipishage mwenyewe unataka. Kwa nini unamfuatilia hivyo? Kama mtoto mdogo yule.
Lakini mama, ni malezi gani unampatia mwanao?
Mazuri.
Ananipa malezi gani? Unayo naye? Na mbona katula mpaka tumefika hapa? Kwani wewe una nini? Na kama ungekuwa unataka hizo bia za jana, zilikuwepo kama zote.
Na mimi uma
Ungekuja.
Mama, sasa hivi naenda kumpiga.
mchambe huyu.
Sasa hivi namgonga mwanao.
Hebu nipishage mimi. Ukitaka kumpiga huyu, nipige mimi. Mshenzi mkubwa wewe. Unaona mimi nakuchekelea eh?
Angalia anachonijibu mwanao. Sidharau hizi mama.
Kwenda huko dharau ya nini? Ndio nakwambiaje? Wewe ukitaka kumpiga huyu wewe ndani uani.
Ah, mama sio kweli.
Wewe nipishage mimi mshenzi mkubwa mwana mjalania. Wewe nitakuumiza wewe. Humu ndani nitakuhamisha.
Nakwambia nitakapokamata kokote na kunyo wewe.
Ole wako, wewe huwezi.
Bwana! Toka bwana hapa wewe vipi?
Kula bata kwa raha zako mamako nipo.
Sasa nakwambiaje?
Mpuzi mkubwa.
Nisikize kwa makini. Kama utaendelea na wewe ujinga wako nakwambia hapa utapona sumu hapa. Mimi sitaki kukaa na watu.
Wewe ndio utakuwa na sumu hapa mshenzi. Nyoli angalie kwanza.
Hilo!
Kwenda zako huko.
Naelewa unavyojisikia, lakini siku zote juhudi hufanya malengo yatimie. Endelea kupambana na endelea kuwa na imani, ipo siku moja utakuwa na dada yangu.
Kuna wakati nasema kwamba huenda Natasha hakuzaliwa kwa ajili yangu. Laiti kama angezaliwa kwa ajili yangu, nisingetumia nguvu kubwa kumpata. Hadi nafikiria kwamba nitumie njia ya tofauti ili niweze kumpata Natasha.
Hapana, usitumie njia tofauti kumpata dada yangu. Mimi nadhani ungetumia njia sahihi kumpata dada yangu, ili hata siku akija kukupenda basi anakuwa na upendo ule wa kweli.
Kipi sijamuonyesha? Nimejaribu kuonyesha hisia zangu kwake, lakini hajali kwa chochote na wala hathamini. Natamani moyo uliokuwa nao wewe Angekuwa nao Natasha, nisingetumia nguvu kubwa kuelezea hisia zangu. Angekuwa tayari ashanielewa.
Mimi nikuondoe tu wasiwasi ndugu yangu. Kuwa na amani. Kila kitu kitaenda kukaa sawa. Napambana sana kuhakikisha hili jambo naliweka sawa. Kwa hiyo kuwa na amani ndugu yangu.
Sawa. Nitaendelea kupambana.
Kijana,
Na mtaalamu.
hiki kitu unachotaka kukifanya kipo sahihi upande wako kweli?
Mtaalamu, kwa maamuzi niliyoyachukua mimi naona ni sahihi kwangu, na pia naweza nikapata kile kitu ambacho ninachokihitaji. Tafadhali mganga, naomba unisaidie.
Narudia tena kwa mara ya pili na mara ya tatu, hiki kitu unachotaka kukifanya kipo sahihi kiupande wako?
Ni sahihi.
Kipo sahihi eh? Basi sawa, nitakupatia dawa lakini na masharti kidogo. Je, upo tayari kuyakabili hayo masharti?
Mganga, mimi niko tayari kufanya chochote imradi niweze kumpata Natasha. Nipo tayari kufanya chochote imradi nimpate Natasha mganga.
Sawa, nitakukabidhi dawa, ila masharti ya hiyo dawa, utakapokutana naye Natasha unatakiwa uilambe. Narudia tena, masharti ya hiyo dawa, utakapokutana na Natasha unatakiwa uilambe, si mtu mwingine bali ni Natasha tu. Upo tayari?
Nipo tayari mganga, kwa sababu nampenda, basi nipo tayari kufanya chochote kwa sababu yake. Nitaweza mganga, nitaweza.
Uwe kuchanga changa mikongote, waibalanga mikongo, waibalanga mikongo, waibalanga mikongo.
Mama, natambua kuwa unatamani sana kuwa na mkwe mwenye fedha, lakini tambua kufanya hivyo utakwenda kumpoteza kabisa binti yako.
Kumpoteza tena? Nampotezaje sasa? Nisikize vizuri mwanangu. Natambua Dili ana mapenzi na mwanangu. Lakini tambua mwanangu, wakishaoana na huyo Dili watakula nini? Watakula haya mapenzi yao?
Ni kweli mama kwamba pesa ndo kila kitu na pesa ndo itafanya dadangu ale, lakini mwanamke huja na riziki yake. Mimi na imani mama, mdogo wangu atakavyoenda kule, basi atatoka hapa na riziki yake, ataenda nazo kule, kwa kila kitu kitakaa sawa.
Unaleta misemo ya kale eti kila mja huja na riziki yake. Nisikize mwanangu, huyo Dili kwa sasa hivi hawezi kukaa na mwanangu. Si unanielewa? Yule mbona yule mwanamume yuko vizuri? Yupo mtu mwenye pesa zake. Usiangalie mapenzi tu. Na katika haya mapenzi, mbona hata wanyama wana mapenzi yao? Yako kwa Dili tu. Sasa hivi sisi tunachokiangalia mwanangu, angalia na hii hali yetu.
Lakini mama, Dili ana upendo wa dhati sana na mdogo wangu mama.
Na natamani sana aje amuoe kwa sababu na imani akimuoa mdogo wangu atakuwa yupo katika sehemu salama kabisa. Kwa mimi sioni kama kuna sababu ya kuwekea uzio. Kwa nini usibless tu mamangu Dili akamuoa dada yangu?
Yaani hapo ndo unaponichanganyaga. Usoke kwenye kii yangu mwanangu. Yule mwanaume yuko vizuri. Achana na Dili wewe. Unapembejea tu kwa sababu unamfahamu vizuri wewe. Si unanielewa vizuri? Usiishi na maisha hayo. Kukalili kila siku. Mapenzi, mapenzi kitu gani wewe? Hali tuliyokuwa naye sisi, usimng'ang'anie mtu ambaye alikuwa hana hela. Hali ngumu yote hii. Tutie tena ugumu katika maisha yetu ndani. Unafikiri Dili atapomuoa mwanangu anakuja hapa? Si anakuja kuingiza wingi tu humo ndani. Mimi tambua maisha yangu mimi. Na nataka mimi. Nataka mtu mwenye hela zake. Usiniongezee wingi mimi ndani. Dili hana mbele hana nyuma. Maisha yake unga unga. Wewe mimi usinichanganye. Mimi ndo nitakayeumia humo ndani, sio wewe. Sasa hivi kila kitu sapampa. Huyo Dili mapenzi, mapenzi kitu gani? Mapenzi anaye kuku hadharani katika mji. Mimi nataka hela bwana.
Masharti ya hiyo dawa, utakapokutana na Natasha unatakiwa uilamba.
Uilamba.
Natasha, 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 nahitaji uwepo wako. Bado nakupenda. Ni kosa gani ambalo nililokufanyia mpaka unanichukia kiasi hiki? Eh? Au nifanye nini ili uamini kama kweli nakupenda? Najitahidi kuonyesha hisia zangu kwako, lakini huthamini chochote kile. Natasha, I love you, I love you, I love you. I love you Natasha. Kwa nini unanichukia? Au mimi sistahili kupendwa? Natasha, mimi nimekubali, I swear nakuapia. Yaani niko tayari tuwe wawili.
Natasha, machozi haya yamekauka, lakini
Imradi mimi niwe na wewe Natasha. Kwa nini unapenda kuniona nikiwa na huzuni wakati wote? Tafadhali Natasha. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Natasha, kweli unamaanisha unanipenda?
Wewe unataka nifanye nini ili uamini kama nakupenda?
Naomba unikumbatie.
Naomba uachane na mdogo wangu.
Niachane kwa misingi gani? Yule mtoto mimi nampenda. Labda nikwambie tu, yule mtoto mimi nampenda na siwezi kumwacha. Afu kama kaka yake, haya unakuja kuyaleta kwangu ili iweje?
Nilichogundua hauna mapenzi ya dhati na mdogo wangu. Kwa hiyo sihitaji umharibie maisha yake mdogo wangu. Wewe una mke na una watoto. Sasa kwa nini usitulie na familia yako?
Mimi yule binti nampenda. Sawa? Haijalishi mimi na familia ama sina. Umenielewa bwana? Mimi naye tunachokizungumza sio kwamba kila kitu nakwambia wewe. Sawa? Sasa nikimwacha mimi, wewe unataka mimi nimwache, wewe utampa anachompa mimi? Nampa pesa na anajua vitu vingi navyompa. Sawa? Sasa au utamkaza wewe sasa. Ningeomba ukaenda nyumbani kwenu ukaendelea na shughuli zingine. Sawa bwana?
Siwezi kuikalia kimya hili swala. Na siwezi kuona mdogo wangu anakwenda kuharibikiwa afu mimi ninyamaze.
Basi nikuoe wewe basi. Inaonekana kama vile una wivu na unaona kama mdogo wako anafaidi, au sio?
Kama umekuwa mkaidi kwa hili, basi mimi najua nitatumia njia gani wewe kuachana na mdogo wangu. Mimi najua nitafanya nini.
Kaloge basi.
Sasa masuala yangu.
Kaloge.
Mimi nikupe pole sana Dili. Najua unapitia kipindi kigumu sana, lakini huu si muda wa kusema labda ukate tamaa. Kinachotakiwa ni kupambana na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kwa unachopitia wewe sasa hivi, hata mimi napitia hicho hicho. Napitia maumivu sana kwa sababu natambua Bosi Malolo yupo na dada yangu kwa maslahi yake na kumtumia kama chombo cha starehe. Kwa hiyo mimi kama kaka inaniumiza sana, na ndio maana napambana sana wewe umpate dada yangu ili aweze kutulia. Kwa hiyo mimi nikutoe tu wasiwasi, mimi niko na wewe bega kwa bega kuhakikisha hili jambo tunaliweka sawa.
Mimi nakuelewa Joshi, na naelewa juhudi zako, lakini kuna wakati dada yako huwa anashindwa kumuelewa. Mara anakuwa sawa, mara hawi sawa, mara anipende, mara asinipende. Kiukweli mimi nashindwa kuelewa, ila sichoki kupambana. Nitaendelea kuvumilia yote ambayo anayonifanyia kwa sababu tunampenda.
Na kingine, najitahidi sana kupambana naye yule bwana na kumsihi na kumpa vitisho kwamba achane na dada yangu, lakini amekuwa ni mbishi sana, ni mkaidi. Ila sio swala, mimi na imani ataelewa tu.
Sawa, nimekuelewa, ila naona matumaini hapo kwa sasa hivi kwa dada yako, japokuwa sio sana. Najipa moyo hivyo hivyo kwamba ipo siku atanielewa moja kwa moja.
Wewe ni shujaa na nakuamini katika hili unakwenda kushinda. Hebu acha kukata tamaa, kuwa na moyo wa ujasiri, ili linakwenda kuisha.
Jehani. Natasha. Natasha. Hai. We. Haya. Safari ya wapi shogangu?
Usitaki kuniambia mama kwa kupendeza huku hujui naelekea wapi.
We bwana we. Sio kwa kudamshi huko. Funge kizipu changu. Haya. Kushakucha. Naona kolele lele. Haya mama. Niseme nini mie tena?
Haya mama, umeniitia nini?
Amna. Nilikuwa naulizia misumari yangu hapa. Niliweka misumari mingi tu. Sijui umeweka wapi jamani.
Kuhusu hilo muulize mwanao. Mimi utanichelewesha tu.
Haya. Kumekucha. Niseme nini mie mwana mfalme? Naona umependeza sio kwa nchi hii. Uko lele lele.
Haya maana mimi nakuja ukianza kuongea hapo umalizi leo.
Natasha!
Natasha, ina maana kumbe ulikuwa unanidanganya kusema kwamba unanipenda, si ndio?
Wewe nani? Kwani unanifahamu mimi?
Natasha, ina maana leo hii mimi sikufahamu wewe?
Wewe koma, hatujuani. Sijui umenielewa? Wewe vipi, umetumwa au?
Natasha, kosa langu nini? Nimekukosea nini mimi? Eh? Mbona unanifanyia vitu vya ajabu kama hivi? Natasha, hii sio sawa. Hii sio haki.
Mbona siuelewi? Kuna ajenda gani ambayo inaendelea hapa? Eh? Ni nani yako huyu?
Mimi mwenyewe simjui, sijui.
Usiseme umjui. Huyu ni chizi amekufuata wewe hapa. Sisi tuko tunastarehe hapa nakuja kutuharibia mudi. Wewe kijana umetokea wapi? Una shida gani bwana? Eh? Wewe Natasha, nani yako huyu?
Yaani kuna watu wengine kama mipango vile kuharibu siku za watu.
Nakuomba uondoke. Ondoka, ondoka, ondoka.
Natasha, umemwacha kwenye giza, akihema, akiisha kwa ajili ya jina lako. Natasha, machozi haya yamekauka, lakini maumivu yamekataa kuondoka. Oh, Natasha alitoa kila kitu, ukamrudishia dharau. Alikununulia ndoto kwa hela ambazo hakuwa nazo. Kila ahadi uliyoitoa alichora ndani ya damu. Leo unapita bila kumwona, ukishika mkono mwingine anabaki kwenye kona ya mtaa.
Unanifanyia vitu vya kipumbavu na mleo unasema mimi nikuelewe nini?
Lakini jua yule mimi sio mtu wangu. Na ndio maana nimemkataa hata mbele yako.
Hata kama unaweza ukakataa mbele ya macho yangu, lakini ndani ya nafsi yako unajua ukweli.
Ukweli gani? Unamaanisha mimi naweza nikatoka na mtoto mdogo kama yule?
Unashindwa nini? Afu mimi sio, yani mimi sio vijana kama vijana wa mitaani ambao mnacheza cheza nao. Mimi nimekupenda, nataka nikupe maisha. Lakini vitu unavifanya vya kipuzi. Unakuwa unataka kunichanganya mimi na vitoto wadogo wadogo hapa.
Sio mtu wangu na ndio maana nimekufuata. Hivi kweli angekuwa mtu wangu ningemkataa pale mbele yako?
Sikiliza nikwambie, unaweza ukajibaraguza ili mwisho wa siku baadaye mnakuja mnaonana. Mimi sio mtoto mdogo na sijaanza kupenda leo. Mimi najua hivi vitu mama. Sawa? Na sitaki uendelee yaani umenichafua sana leo. Sihitaji kitu chochote kutoka kwako.
Mimi nitumie nafasi hii kukuomba msamaha kwa yale yote ambayo yamejitokeza.
Mbona sikumbuki kunikosea? Alafu mimi mbona nakupenda sana ndio. Unaanza nini? Au kuna mwanamke mwingine unayemwaza zaidi yangu?
Kiukweli mimi nakupenda zaidi yako. Nitabaki katika msimamo wangu ule ule. Nitakupenda leo, kesho, mpaka kifo changu.
Basi jua kwa mimi nakupenda na sitaki kukupoteza. Nataka kukuhakikishia leo nitalala hapa.
Natasha, unamaanisha iko unachokizungumza? Natasha, kile ukisemacho kwangu ni sheria. Siwezi kukipinga kwa sababu wewe ndio umesema. Natasha, kiukweli sikutegemea kama ungeweza kulala kweli hapa nyumbani. Nimefurahi sana, tena zaidi ya sana.
Sawa. Mbona umekataa kulala na mimi? Wewe umelala chini,
Na mimi nikalala kitandani.
Nikwambie kitu Natasha. Unajua kitu ninachokihitaji mimi kutoka kwako ni upendo wa dhati. Kwa hiyo ukinipenda kutoka ndani ya moyo wako, basi mimi nipo tayari kufanya kile kitendo ambacho ilibidi tukifanye usiku wa jana. Lakini kwa sasa hivi nahisi bado wakati, ila ukifika wakati kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo inamaanisha mimi sikupendi, na ndio maana ukashindwa kuja kulala na mimi.
Sina maana hiyo Natasha, ila na imani ipo siku utajua tu nini namaanisha. Si umenielewa? Naomba usinifikirie vibaya. Wewe ni mwanamke, inabidi ujistiri, sawa? Usipende kuvaa hivyo.
Basi sawa, nimekuelewa.
Hodi hodi mama. Hodi.
Karibu baba.
Asante sana.
Karibu baba.
Asante. Habari ya asubuhi.
Salama za mwamko.
Salama, tumeamkaje?
Salama, karibu.
Asante sana. Nimekuja na shida na Natasha.
Natasha?
Ndiyo, Natasha.
Natasha mbona mimi hapa kaniaga toka jana, ananiambia anakuja nyumbani kwako.
Ni kweli jana alikuja. Wakati tupo kwenye sehemu tumekaa kwenye mazungumzo, kuna kijana mrefu hivi alitokea akidai kwamba ni mpenzi wake Natasha. Sasa ile sintofahamu iliyotokea pale hatukuelewana mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tuligombana pale, alipoelekea mimi sikufahamu. Kwa ndio maana nimekuja hapa kuja kuulizia kama yupo.
Kijana huyo ikoje ikoje?
Ni kijana mmoja hivi mrefu mweusi. Bahati nzuri Natasha huyu hapa. Natasha. Natasha. Nalo shati si ndio yule kijana ambaye alikuwa amelivaa jana wewe? Kumbe ulikuwa unaniongopea, unasema sio mpenzi wako na ndio umetoka kwake asubuhi ya leo. Hivi mwanamke wewe nikupe nini wewe ulizike wewe, mbona tamaa hivyo? Yule kijana anakupa nini yule? Mama, mimi kiukweli nakosa hata neno la kuongea mama.
Hapana babangu. Nisikilize. Niko chini ya miguu yako. Huyo kijana wana makuzi makuzi yao tu, lakini sio mtu wake babangu.
Inawezekana mimi nimekuja kwenye familia kama labda kuleta vurugu.
Hapana
Mama, Natasha ananikosea mimi. Kwani mimi kunichanganya na yule kijana mimi? Mbona nampa kila kitu anachokitaka mamangu? Kama na kitu nakosea sana sema.
Nisikilize babangu. Yaani hao ni masiala yao tu. Si unanielewa? Inawezekana akakutana naye barabarani huko ndo kaja nalo huku. Lakini si mtu wake.
Natasha. Natasha umenikosea sana. Mama, mimi niseme asante. Kwa sasa hivi siongee chochote. Ila uzuri niliokuwa nimekuletea hapo umeona wewe mwenyewe kwa macho yako. Hajatokea kwangu na ili shati hili na yule kijana ambaye alikuja jana. Mimi hapo nazungumza nini mimi mamangu? Huyu anifai mama. Anifai kabisa. Mimi mama niseme asante. Naomba niondoke. Ila kwa ile alionifanyia mwanao, kiukweli amekufadhaisha moyo wangu sana. Mama, asante sana. Asante sana.
Wakati mimi nipo kuitetea ndoa yako mwanangu, leo unakuja kuivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe.
Lakini mama, mimi unanionea tu, sijui chochote. Yaani sijui nimefikaje fikaje kwake.
Usiniambie kwamba uelewi elewi mwanangu. Ulichokifanya umenichanganya. Ulichokifanya umeniumiza. Mimi kama mzazi, mipango yangu, mambo yangu niliyoyapanga yote umeharibu. Umefanya nini? Na kati unanikatalia umerudi na kidhibiti kibaoni nyumbani. Na hili shati limetoka wapi? Na hili shati umelitoa wapi? Mshenzi mkubwa wewe.
Unakataa nini wakati umerudi na shati umelivaa katika mwili wako? Shati kubwa limekuvaa hata wewe mwenyewe. Yeye mwenyewe tu anovaa ile shati alimtoshi. Na imani kwamba alimtoshi shati mpaka na wewe mwenyewe hatakuwa kutoshi. Akufai. Sio mwanaume. Nini mwanangu? Bosi Malolo ndo kila kitu. Niko tayari naangusha chozi hili kwa ajili ya bosi Malolo. Tumempoteza mtu muhimu kwenye maisha yetu mwanangu. Unaenda kumchukua kapuku yule. Utanijazia mzigo mimi. Utanijazia mzigo mimi kama mama. Lakini na imani bosi Malolo alikuwa sisi anatuendesha katika maisha yetu. Leo tu anachokupa pesa anayokupa wewe, mimi inanipa heshima. Inanipa heshima katika wanawake wenzangu. Kwa ajili ya nani? Bosi Malolo. Leo unaenda kwa yule mbuzi kapuku kabisa yule. Nisikilize. Kama hutoweza kumshawishi bosi Malolo kurudiana naye, hapa kwangu utahama.
Hivi unanitafuta nini? Unanitaka nini kwenye maisha yangu? Sasa ile shati tunazungumza mimi na bosi Malolo. Sasa leo najitia moto.
Natasha, umemwacha kwenye giza, akihema akiisha kwa ajili ya jina lako. Natasha, machozi haya yamekauka, lakini maumivu yamekataa kuondoka. Natasha alitoa kila kitu, ukamrudishia dharau.
Wenyewe. Odi.
Karibu.
Asante, samani. Nimeulizia ulizia nikaambiwa kwamba hapa ndo anaishi Bosi Malolo. Sijui nimemkuta.
Ndio, hapa ndo anapoishi.
Basi niko naomba unitie.
Mume wangu. Mume wangu. Kuna mgeni wako.
Bosi Malolo, una mke?
Wewe binti, mbona sikuelewi? Umetumwa? Una shida gani?
Leo hii mimi nimetumwa.
Kiwango hivi unamuelewa huyu? Mbona siuelewi?
Mimi ndo sikuelewi wewe, kwa sababu inabidi mnieleweshe. Kwa sababu huyu binti kaja hapa namuulizia Bosi Malolo. Afu ananiambia unielewe. Mimi naomba muelewe mwenzie nani?
Kumuulizia mtu sio shida. Shida yako ni nini?
Yaani Bosi Malolo uone aibu kabisa, unamaanisha na hicho unachokiongea? Kumbuka mimi ndo kila kitu kwako na ukasema huwezi kuniacha, afu leo eti kumbe una mke na familia kweli.
Wewe binti, hebu subiri. Mume wangu, kuna nini kinachoendelea?
Ah, mimi sielewi. Mimi sielewi. Inawezekana wewe una shida gani kwangu mimi wewe? Wewe tangu lini
Usiniambie mume wangu, nilivyotoka siku mbili hizi, mwanamke ulikuwa unamuingiza humu ndani.
Hapana mke wangu.
Kwa sababu wewe kusema hapana wakati mwanamke katokea huko na anamuulizia Bosi Malolo. Mbona hakuna nyumba nyingine zote mpaka kaja mpaka hapa?
Unajua mke wangu, mimi nakupenda afu nakuheshimu sana. Mimi siwezi tembea na vitoto vidogo kama hivi.
Kwa hiyo ndio heshima hii, si ndio?
Wenyewe. Inawezekana amekupanga kuja kutuharibia. Kwani asije siku zote, amekuja siku ambayo umerudi? Kwani asije siku zote? Kwani usije siku zote kama uko na shida na mimi? Kama mimi mpenzi wako kweli, si ungekuja siku zingine. Siku umesikia tu mke wako amerudi, unauleta hapa mbicho wako. Unataka kuja kutufanyia nini hapa nyumbani kwetu?
Asante kwa kunipotezea muda wangu.
Natasha, umemwacha kwenye giza.
Hivi unanitafuta nini? Unataka nini na maisha yangu?
Kwa hiyo inamaanisha mimi sikupendi?
Sina maana hiyo Natasha, ila na imani ipo siku utajua tu nini namaanisha. Si umenielewa?
Alitoa kila kitu ukamrudishia.
Natasha, kweli nimegundua mapenzi ya dhati hutoka ndani ya moyo na wala sio ndumba.
Natasha, umemwacha kwenye giza, akihema akiisha kwa ajili ya jina lako. Natasha, machozi haya yamekauka, lakini maumivu yamekataa kuondoka. Natasha, alitoa kila kitu ukamrudishia dharau.
Mapenzi yote alikuwa ananionyesha Bosi Malolo alikuwa ananidanganya. Kweli nimegundua mwanaume mwenye mapenzi ya dhati ni Deal. Deal, nakuja kwako, naomba unipokee. Deal, nakupenda.
Natasha, umemwacha kwenye giza, akihema akiisha kwa ajili ya jina lako. Natasha, machozi haya yamekauka, lakini maumivu